Wana FABIDIGO TV, ili ni tangazo kabla ya habari. Sikiliza tangazo hili. Ni mtaalamu Ken Jaja Garden kutoka Kimara au kutoka Mbezi, Dar es Salaam, jijini Dar es Salaam, anawatangazia kazi zake hizo ni waterfall stone decoration na garden designing. Ni mtaalamu, unaweza kupata namba yake kwenye hilo tangazo, lakini pia usiweze uweza kusubscribe, kulike na comment. Okay, yes, wana FABIDIGO TV, karibuni sana katika muda huu wa kusikiliza tetesi za usajili ambazo zinaendelea kuwakilishwa katika vyombo vya habari, magazeti na mitandao ya kijamii. Kitu cha kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni habari moja tu, habari ya FABRICE Ngoma, mchezaji ambaye alitoka AS Vita akaenda timu nyingine, leo akawa anachezea Al Hilal. Sasa hivi anatajwa sana kuja Simba Sport Club baada ya kushuka katika uwanja wa ndege ya Simba wakifanya umafia wa kumuopoa kwa Yanga Sport Club. Inasemekana kwamba FABRICE Ngoma aliletwa na Yanga Sport Club, lakini Yanga akiwa anamsubiri upande mwingine huku akiopolewa na Simba Sport Club. Habari hii imetrendi sana mtandaoni katika mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook na mitandao mingine ambayo ni YouTube channel za watu. Sisi baada ya kuangalia tetesi hizo tukataka tuhakikishe hii habari na ukweli, lakini baada ya kuchelewa kuitoa hii habari tunaleta ukweli zaidi kwamba FABRICE Ngoma yupo Tanzania hii akiwa amekuja kusaini ili aweze kutaka kuchezea ligi kuu ya NBC katika vilabu viwili kati ya Simba na Yanga. Ukweli ni kwamba FABRICE Ngoma alikuja katika upande wa Yanga, lakini Simba wamefanya umafia kama vile walivyofanyiana kama watani, kama vile alivyokuwepo Hans Poppe au Yanga alivyofanya kwa Mbuyu Twite. Ni habari ambazo zinaendelea kwamba Simba Sport Club mpaka sasa FABRICE Ngoma yupo mikononi mwao, wanafanya mchakato wa kuweza kumsainisha miaka miwili, mwaka mmoja na miaka mingine ambao wataona wao kwao inafaa. Simba Sport Club wapo kwenye usajili na pia Yanga wapo kwenye usajili na kila timu ipo kwenye usajili, lakini Simba Sport Club na Yanga Sport Club kuna wachezaji ambao tayari wamesainishwa bado kutangazwa, lakini Simba Sport Club ikionyesha kwamba inamhitaji sana FABRICE Ngoma. Ni mambo ambayo yametokea na yatazidi kutokea. Sisi kama waandishi wa habari na Vumbua TV, FABIDIGO TV tukiripoti hii habari kwamba FABRICE Ngoma asilimia kama 90 inaonekana kwamba atasaini Simba Sport Club kwa sababu yupo chini ya viongozi wa Simba mpaka sasa hivi. Kinachofuata sasa hivi ni kwamba ni jinsi gani kufuata sheria za usajili ili waweze kumsainisha. Habari ni kwamba FABRICE Ngoma alichukuliwa na Yanga Sport Club ili aletwe hapa aweze kusainishwa kwa ajili ya kulisi namba 6 ile labda ambaye aliondoka wachezaji fulani, lakini FABRICE Ngoma mwenyewe kageuza kibao kuipenda Simba Sport Club pale anapowaona Simba inamhitaji. Kwa yeye mwenyewe ameamua kusaini Simba Sport Club. Habari hizo ukiongea sana na kujiuliza sana ni mapenzi ya mchezaji mwenyewe na akijua yeye mwenyewe kwa nini amechagua Simba Sport Club. Habari hii inaendelea sana mitandaoni pale ambapo watu wengi wanajifikiria ni kitu gani kinafanyika, lakini kumbuka kwamba mchezaji japo ni mchezaji wanamuita mdogo, lakini naye ni binadamu kama wewe, ana akili kama wewe, ni mtu anayefikiria, pia ni mtu anayefikiria dream zake za baadaye kwamba labda akiwa sehemu fulani mambo yake yataenda. Ni mambo ambayo yanaendelea, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndio FABIDIGO katika FABIDIGO TV. Asante sana. Wana FABIDIGO TV, ili ni tangazo kabla ya habari. Sikiliza tangazo hili. Ni mtaalamu Ken Jaja Garden kutoka Kimara au kutoka Mbezi, Dar es Salaam, jijini Dar es Salaam, anawatangazia kazi zake hizo ni waterfall stone decoration na garden designing. Ni mtaalamu, unaweza kupata namba yake kwenye hilo tangazo, lakini pia usiweze uweza kusubscribe, kulike na comment.